Unatamani upate kazi, lakini kazi inashindikana. Hicho ndicho kizuizi chenyewe. Unatamani upone magonjwa ulionayo, lakini magonjwa yaponi. Hicho ni kizuizi ambacho shetani anakitumia. Umeolewa, unatamani upate uzao uzae, lakini inashindikana. Hicho ndicho kizuizi shetani alichokiweka. Unafanya kazi, unajitahidi, unatafuta kwa nguvu, unatafuta ulali, lakini hakuna mafanikio. Maana yake kuna kizuizi, na hivi vizuizi havitokei ana kwa ana, bali vipo katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana utajitahidi sana kupambana, lakini huwezi kuvuka kama ulishawekewa mpaka kwamba wewe nenda, lakini hapa hautapita. Jua kwamba wazi kuna vizuizi shetani anavitumia kwenye maisha yetu, na hivi vizuizi vimetukwamisha, na wakati mwingine vinakuwepo ili kuivunja imani, ili kuiondoa imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata katika swala la maombi, hebu lete funguo ile ya gari, maana naona nalina sumbua. Okay, muulize mwenzako, vipi, kuna kizuizi? Asikujibu, yeye anajua. Lakini mimi nikiwatazama hapa naona sura za vizuizi nyingi sana. Nikiangalia hivi naona watu umezuiliwa. Shida ulio nayo umezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani anachokifanya cha kwanza, kifanya kitu cha kwanza, anakuzuia, anakuondoa kwenye imani, anakuondoa kwenye maombi. Nataka nikwambie, ile roho ya kwanza, ule msukumo wa kwanza uliokuwa unakutuma kwamba nikiombewa mambo yanaweza yakafanyika, ulikuwa ni msukumo wa kimungu. Lakini kuna sehemu inafika watu hata habari za maombi hawajisikii kabisa. Yaani kuna kitu kinaitwa kusizi, mtu anazimia moyo. Hakuna kitu kibaya kwenye haya maisha kama kuzimia moyo mbele za Mungu. Sema amen. Shetani bora akuondolee mengine, lakini asikuondolee kiu ya kujua kwamba Mungu anaweza akanisaidia. Kuna watu inafika sehemu hata habari za maombi hawapo tena, hata habari za kumtafuta Mungu hawapo tena. Kishaona hivyo, jua shetani amekuweza, ameshaweka vizuizi katika imani. Kuna vizuizi vinavyozuia imani za watu. Ndio maana wengi sana napokuwa nafanya nao maombi hapa, unasikia mashetani anasema tulimzuia asije. Kwa nini amekuja? Kwa sababu shetani anajua unaporuhusiwa kwenda sehemu ambapo Mungu alikusudia muujiza wako uwepo, jua dhahiri kwamba yule shetani anakuachia. Kwa hiyo anachokifanya, analeta uzito, analeta vikwazo, analeta dharura kila siku, analeta udhu. Ndio maana wakati mwingine mama mmoja ananiambia, nilikuwa namwombea, kila anapopanga kuja kwenye maombi anatokea mgeni nyumbani kwake. Anakuja mgeni ambaye hajamuona siku nyingi, anaamua airishe ili amsikilize yule mgeni. Lakini siku moja akamwambia, mshinde huyo mgeni, sio mgeni wa kawaida. Unajua kuna vitu kwenye maisha unaweza ukaona ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu vya kiroho. Shetani ni mjanja sana, na shetani ana njia nyingi sana za kuhakikisha anakung'ang'ania. Mwambie mwenzako, shetani sio rafiki, ila wewe ndio unamfanya rafiki. Ila shetani hana urafiki na mtu. Ila wanadamu wanamfanya shetani kuwa marafiki. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna rafiki wa shetani dunia hii. Lakini watu wengi wao ndio wanajenga urafiki na shetani. Imani au kupata majibu kwa Mungu ni kupambana, ni mapambano. Sio rahisi kama unavyofikiria. Sema amen. Sema amen. Na nimekuwa na maombi namwambia Mungu, jue kuna watu hapa ambao sijui wamezaliwa na tabia gani hii. Sijajua kama umezaliwa dunia hii. Watu wanakuja na shida kubwa. Mnaanza kuomba, mtakemea mapepo, atawapiga mateke, atawaangusha, lakini mpaka anafunguliwa. Akishafunguliwa asemi naonekani tena, yani biashara imeisha, biashara yake na Mungu.
Imeishia pale. Sema amen. Ila mimi nilimwambia Mungu, na ni maombi ambayo nafanya kila siku. Jana nimepiga magoti saa 1:30 hapo jioni, na nikamwambia Mungu, kila aliyepita hapa ametendewa. Lakini nafika sehemu hata ukikutana naye njiani akishaona gari ya mchungaji utazani anadaiwa, anaingia kibanda cha M-Pesa, anajificha ili mchungaji apite. Nikawa namwambia Mungu, watu kama hao, hebu rudisha shida zao, zirudishe. Nataka nikwambie zitarudi. Sitoko hapa, zitarudi. Bwana asifiwe. Sasa mtu mmoja ambaye nimeshamwombea, Mungu kamtendea muujiza, akapata mimba baada ya miaka kama 9-10. Alipopata mimba akajua amemaliza. Nataka nikwambie, unapojibiwa sio kwamba umemshinda shetani. Kumshinda kwako shetani ni kuendelea kudumu katika maombi. Maombi sio tukio la siku moja. Maombi ni maisha. Maana shetani yupo hajafa. Halo? Shetani atahukumiwa mpaka siku Yesu atakaposhuka, atakapokuja mara ya pili. Lakini kama sasa hivi shetani hujamshinda, hata kama umepona, hata kama umefunguliwa, hata kama umejibiwa, shetani hujamshinda. Ushindi wako kwa shetani ni kuendelea kukaa mbele za Mungu ili ulinde kile Mungu alichokupa. Sasa yule dada nimemwombea akapata mimba kabisa. Haya, kumbe bidii yake yote ilikuwa anasema acha nipate mimba. Kama wewe ulivyo hapa, bidii yako yote ni kwamba ufunguliwe mlango. Bidii yako yote ni kwamba upate mume, upate kazi. Kisha pata unachokitaka, kanisa ni damu. Si ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. Yaani huo ndio ukweli. Na mimi nawajua, nikiziangalia sura hapa najua huyu amekuja kwa ajili ya kuombewa, akifanikiwa hata simu hawezi kupokea. Sasa huyu dada ameenda kidogo, akajibiwa vizuri, akashangilia, akafurahi. Nikamwambia usiache maombi, maana huyu aliyekuwa amekufunga tumbo miaka 10 bado anaishi. Halo? Anayekufanya usipate kazi bado anaishi. Anayekufanya usiolewe bado anaishi. Anayekufunga kwa magonjwa bado anaishi. Anayeachilia migogoro kwenye familia bado anaishi. Ni nani? Ni shetani. Yupo bado, yupo.
Imepinda. Shusha chini bora sasa.
Hata mimi na anayehubiri nikimpa shetani nafasi ananishughulikia. Sio kwamba ataogopa kwa sababu namkemea, ananishughulikia vizuri bila shida. Halo? Yaani mimi naye niliona nikimpa tu nafasi shetani amenimaliza. Achezi na mtu yote. Dada baadaye ananipigia, nilipoona simu yake nikajua ha, nimemkuta na kumkuta. Na mimi nishajiambiaga kwenye maombi, mimi ninaitwa Mtakuja. Mwambie mwenzako mchungaji anaitwa Mtakuja. Nakwambia ukweli, mimi ni Mtakuja. Mimi sio Filipo, mimi ni Mtakuja. Na najua utakuja tu. Utakuja uje. Nikikukuta na kukuta nakumbuka ila hili tatizo liliondokea kwa mchungaji wa Chanika. Wacha nimtafute. Na mimi nawafahamu, nikishaona simu nyingi najua huyu ana shida. Kwa sababu binadamu wengi hawakupigii wakiwa na mema. Wakati anafurahi yupo kimya, ila wakati amepata shida ndipo anapoikumbuka namba ya mchungaji. Itunze sana namba yangu, iandike kila sehemu, itakusaidia siku moja. Ikiwezekana iandike hata mlangoni pale. Unaweza ukaifuta hasira za kibinadamu kwamba sasa huyu mchungaji kila siku message za nini, ukafuta, lakini utakuja. Mimi niko hapa, nitazeeka hapa, bado na miaka, bado mbele na kama miaka 65 ya kuishi. Unakuja unanikuta. Nikaona dada huyo amenitumia message, mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Na yeye nikamjibu amen. Ghafla akapiga simu, nini dada? Mtumishi, nimeenda hospitali. Naona mimba inatishia kutoka, nimewekwa bed rest. Nikamwambia tena itatoka. Hakuna kumtia moyo, nikamwambia inatoka, sio muda. Kwani unasema hivyo baba? Nilikwambia endelea kuatamia muujiza mpaka ujifungue. Unajua nikikaa kwenye pikipiki mgongo unauma. Mimba ya mwezi mmoja mgongo unauma. Si ndio hivyo? Lakini nikamwambia hospitali daktari amekufuata, akasema nimeenda. Nikamwambia hizo gharama ulizozitumia kwenda ungezitumia kuja kanisani. Sasa shetani mara nyingi huwa analeta vizuizi. Na ndio maana mimi najua hapa kuna watu ambao wakati Nenda kanisani ukaombe, lakini unasikia nafsi nyingine inakuja inakwambia usiende. Kuna nafsi ya uzito inaingia ndani yako, inakuzuia ili usione makusudi ya Mungu, usifikie makusudi ya Mungu. Watu wa Mungu, katika swala la imani hakuna unyonge. Ukishajiona wewe ni mnyonge, hautaiweza imani. Njia hii ni nyembamba iendayo uzimani. Wanaoingia ni wale ambao wameamua. Kuna watu wapo ndani ya matatizo ila hawajaamua kutoka kwenye matatizo. Yaani una shida nyingi zinakukabili lakini hujaamua. Ndio maana mimi kila siku naambia hujaamua, na ndio maana unalala kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi. Hujaamua. Shida hazijakutabisha. Zikikutabisha kitanda hicho utakiona ni moto, utaacha kitanda, utakuja nyumbani mwa Bwana kuomba. Sema amen. Kuna watu wanalala, yaani ngoja nikwambie, ndio maana Biblia inasema aliye nacho atapewa. Hata yaani aliye nacho watamchukua asiyekuwa nacho, watachukua hata alicho nacho watampa aliye, atazidishiwa. Kwa nini Biblia inasema hivi? Kwa nini inasema hivi? Sababu asiye nacho hana mpango wowote wa kuongeza chochote, ila walionacho kila siku. Ndio maana unaweza kukuta matajiri wengi au watu wengi waliofanikiwa ni wa mwisho kulala, ni wa kwanza analala saa 8, saa 11 yuko macho. Huyo mtu ana pesa, ana magorofa, ana hela, ni tajiri. Ila mwenzangu mimi na wewe ninavyokufahamu, saa 2 unakoroma, unaota ukiwa Kigoma sijui wapi. Saa 2 ndo unaamka. Utatoka, utatoboa. Tupungiane mkono mnaye. Sema vizuizi. Sasa nilifundisha vizuri na nataka tuende kwenye, kwa sababu hili somo lilikuwa na pande tatu: utangulizi, upande wa pili na watatu.
Fanya hivi. Unajua sneakers
Upande wa pili, vizuizi anavyotumia shetani kuzuia watu,
sana zile. Nikiweka mpaka humu umeona.
vizuizi anavyovitumia shetani kuwazuia wana wa Mungu. Nisikilize kwa makini na itakusaidia. Ndio maana hata mliohudhuria ibada juzi nikawaomba akasema njooni tena, na kesho tunakwenda kumaliza hili somo, lakini leo pia mtakao kuwepo kwa sehemu tutaomba juu ya hivi vitu.
Ndio maana chini.
Vizuizi anavyovitumia shetani kuzuia watu. Nataka nikufundishe hivi vizuizi na utavielewa vizuri. Namba 1, watu. Kizuizi namba 1 anachotumia shetani, anatumia watu. Watu. Tunaposema shetani, shetani ni roho. Huwezi kumuona. Hata ukisema nikutane naye hautakutana naye. Ila shetani anatumia vitu. Miongoni mwa vitu anavyotumia ni binadamu kama mimi na wewe. Kwa hiyo kizuizi namba 1 anachotumia shetani ni watu. Shetani anaweza akatumia mtu, huyo mtu akakuzuia ili usifikie hatima yako, ili usifikie muujiza wako, ili usifikie kila ambacho unamsihi Mungu akusaidie. Na ndio maana ni muhimu sana, mwana wa Mungu, kuangalia watu ambao unaambatana nao, kuangalia marafiki ambao wamekuzingira. Ikiwezekana ni ushauri, ni bora usiwe na rafiki, lakini ukawa na mahusiano mema na Mungu aliye hai. Kwa sababu wakati mwingine watu wanatumiwa na upande wa pili ili kuhakikisha maisha yetu hayavuki.
Dogo.
Sema amen. Sema amen.
Shida.
Huko hivyo ulivyo, kwa sababu najua kuna watu shetani anawatumia ili wasimame kwenye maisha yako. Unataabika kwa sababu kuna shetani amempa kazi mtu ya kuhakikisha usifike mbali. Tunaposhughulika na vizuizi, lazima tushughulike na watu ambao wanasimama kwenye maisha yetu kama shetani kutuzuia. Na hao watu ni watu ambao ni wakaribu, wanaotufahamu vizuri. Wakati mwingine tunawaamini na kuwapa siri zetu. Ndio maana mwana wa Mungu, Usiwe mwepesi wa kuzungumza mambo yako. Halo? Halo? Usiwe mwepesi wa kushirikisha watu. Mipango yako mshirikishe Mungu. Na usimwamini mtu kwenye maisha yako. Kwa sababu wakati wowote shetani anaweza kageuka. Maana hata mimi niko hapa siamini mtu. Nakupenda sana ila sikuamini. Sio kadhani mtu ananiamini. Hapa tusiaminiane hivyo hivyo. Sema amen. Tusichukiane ila tusiaminiane. Si ndio hivyo? Kikulacho Kiswahili anasema kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52, Biblia inaeleza kwa habari za mtu mmoja aliyekuwa kipofu, Bartimayo mwana wa Timayo. Biblia inasema aliketi kando ya njia, alikuwa anaomba. Siku moja akasikia Yesu anapita, akaanza kuita, Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Biblia inasema wakamzuia. Waliomzuia ni wakina nani? Ni watu. Unaweza ukawa unatafuta muujiza upone, lakini watu wanakuzuia kwa maneno yao. Sema amen. Kuna watu wakikwambia maneno yanakuingia. Nataka nikwambie maneno mengine sio maneno ya kawaida, bali ni maneno yanayoambatana na nguvu za kichawi. Halo? Halo? Hivyo hujawahi kusikia mtu anakuambia lakini wewe unaomba mpaka lini? Mbona unaomba huko vile vile? Ni maneno ya giza. Unasikia yakishatamkwa, unasikia kabisa yameingia ndani ya moyo, yamechana moyo na kuona kwamba kweli kabisa, mbona nimeomba muda mrefu, lakini mbona mambo hayafanyiki? Mbona sitoki nilipo? Mbona sisogei mbele? Kabisa unasikia yale mahubiri ambayo shetani ameyaleta kwenye masikio yako yamekukamata. Wakamzuia Bartimayo kwamba acha kupiga kelele. Lakini nataka nikwambie, aliyeamua kumtafuta Mungu huwa hazuiliki. Ukiona umezuilika, maana yake ulikuwa hujaamua. Bartimayo kwa sababu alikuwa amechoka hali ya kuombaomba, akazidi kupiga kelele. Alichokuwa anakitaka kutoka kwa Yesu ilikuwa ni kwamba anataka kuona tu, alikuwa hataki vitu vingine. Wakamzuia. Wakati nataka nikwambie, unapoona kuna vizuizi ndipo wakati unapotakiwa uzidishe maombi, maana unapoona vizuizi vinazidi kuwa vingi, maana yake shetani anaelewa, anataka kukatisha tamaa. Kuna sehemu anaona kwamba unaelekea, kuna sehemu anaona kwamba unaenda. Kwa hiyo anaachilia uzito na anaachilia mambo yanakuwa mazito, wewe unaanza kukata tamaa. Lakini Bartimayo akasema sitakata tamaa, akaendelea kumuita Bwana Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Wakamkatisha tamaa lakini hakusikia, wakamkatisha tamaa lakini hakukubali. Na wewe usikubali kukatishwa tamaa kwa maneno ya watu. Dhamiria kumtafuta Bwana, Bwana naye atakusikia. Biblia inasema Yesu akasema, hey, ni nani huyo? Wakasema ni Bartimayo. Akasema muiteni. Wakamuita, akavuka kizuizi cha wanadamu. Wanadamu wana uwezo wa kukuzuilia baraka yako. Wanadamu wana uwezo wa kukuzuilia muujiza wako. Wanadamu wana uwezo wa kuzuia chochote unachokitaka. Ndio maana nakushauri leo, punguza marafiki. Halo? Kuna watu hapa mna mashosti na mashosti na mashoti. Sio shosti ni shoti. Yaani shosti ni shosti, kila kona shosti, kibanda cha pili shosti. Yaani wewe shosti, wewe ni mashosti. Mashosti hawajengi, mashosti hawajawahi kumuinua mtu. Anayemuinua mtu ni Kristo Yesu. Kubali Bwana wa mabwana, tembea naye. Sema amen. Shosti uliye naye ni shosti kwa sababu mnapiga umbea na mnafurahi. Patwa shida tuje tuone kama atakuwa shosti. Kamatwa na shida tuone shosti kama anatokea. Huo ni ushosti wa maneno tu. Halo? Na mashosti wengi ninavyojua waga ni wambea, si ndio? Mashosti ukishasikia nani shosti, wambea watupu. Na hakuna mbea anayejibiwa na Mungu. Ishauri umejiingiza kwenye makundi ya umbea, acha kuomba tu. Nenda ukajisajili kwenye chama cha wambea Tanzania. Anza kupiga umbea. Sababu Mungu ashughuliki na watu wanaosema sema tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ushinde vizuizi vya wanadamu. Punguza marafiki.
Mabaya huharibu tabia njema. Biblia inasema kwa kadri unavyozungukwa na watu mnazungumza mabaya mabaya, ndivyo unavyozidi kuharibikiwa, na ukishaharibikiwa Mungu kukutana na wewe ni ngumu. Watu wa Mungu, Mungu sio kwamba yuko tayari kujibu, ila Mungu anaangalia pia.
Mimi naelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Inayumba sana.
Kitabu cha Nehemia
Umeona na
sura ya 4 na ule mstari wa kwanza hadi wa 3.
Mimi nipo nakusapoti hapa.
Biblia inasema,
Wewe sinzia mimi dada.
lakini ikawa Sanbalati aliposikia kuwa tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaigiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Sikiliza dhihaka zake. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Sikiliza mstari wa 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana asifiwe. Nehemia anajenga Yerusalemu. Nehemia anajenga tena, anajenga kwa mawe. Lakini watu siku zote, mtu wa Mungu, kama unahitaji kwenda sehemu, usitegemee kutiwa moyo. Unatakiwa ujitie moyo mwenyewe na Mungu aliye hai. Penye mafanikio kuna asilimia kubwa sana za kuvunjwa moyo. Wanaambiwa hawa wakina Nehemia, jamaa anasema Tobia kwamba hata ukuta wanaojenga hakikanyaga mbweha, ukuta unaweza ukadondoka. Ndivyo wanadamu wanavyoweza kukudhihaki. Halo, kuna watu hapa wamezuiliwa kufika kwenye miujiza yenu kwa sababu ya dhihaka za mtu, kwa sababu ya dhihaka ya mama mkwe, kwa sababu ya dhihaka ya shemeji, kwa sababu ya dhihaka ya shangazi, kwa sababu ya dhihaka ya ndugu, kwa sababu ya dhihaka ya rafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mpinda
Watu ni vizuizi. Siku moja Yesu anahubiri kwenye Yohana 5.
hapo. Umepinda.
Akafika sehemu penye birika kubwa ambapo jamii ya wagonjwa walikuwa wamelala mahali pale. Malaika anashuka anatibua maji, wanaingia. Yesu anakutana na jamaa mmoja alikuwa amelala miaka 38. Anamuuliza, wataka kuwa mzima? Jamaa anasema kila malaika anapotibua maji kuna watu waga wananizuia, kuna watu wanakuzuia usiingie kwenye uponyaji wako. Sema amen. Chagua watu ambao mna nia moja. Nataka nikwambie, kama unampenda Mungu, umeamua majibu yako yatoke kwa Mungu. Halafu wewe rafiki yako, wewe unaenda kanisani, yeye anaenda kwa mganga, hamwezi mkafika njia moja. Ipo siku atakumeza. Atakumezaje? Atakwambia huyu Mungu wako anachelewa, njoo na huku. Unashangaa umeenda. Mimi naamini wengi sana mlienda kwa waganga ila mlipelekwa na marafiki. Si ndio hivyo? Rafiki alikushauri akasema kuna mtaalamu alishamsaidia mamangu. Kuna mtaalamu alishamsaidia babangu. Twende. Lakini Biblia inasema mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usifanyeje? Usikubali. Ukitaka umjue mtu yukoje, angalia marafiki wanaomzunguka. Sawa? Mimi huwezi kuniambia una marafiki watano ni walevi, alafu ukaniambia wewe ni wa maana, lazima na wewe utakuwa waovu. Na marafiki watano ni wacheza vigodoro. Kila shughuli wapo wanashona, mnahitaji vile vinanili vile vile ambavyo unawakuta wamevishika, utadhani mitego ya kuvulia samaki, hawaeleweki. Mama na mke, yani mpaka unajiuliza hivi hawa wamerogwa, hawana akili kichwani, barabarani kila shughuli wapo, wao ni wacheza vigodoro. Ndo marafiki zako, ndo ambao unakaa nao unapiga story. Usije ukategemea na wewe utakuwa salama. Nikishaona, ngoja nikwambie, wengine sio mapepo wala sio uchawi, ila ni aina ya watu mlionayo na tabia mlizonazo. Ukibadilisha tabia, Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Lazima ujipime njia uliopo ni njia gani. Wakati mwingine tumemshambulia sana shetani, lakini wakati mwingine sio shetani, ni watu na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kizuizi namba 2 kinachoweza kuzuia mtu asifikie anapopataka ni tabia yake binafsi. Character, your character, tabia. Muulize mwenzako una tabia gani?
Una tabia gani?
Hakuna anayejua tabia ya mwenzake.
Una tabia gani?
Kuna tabia zimejificha. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako tengeneza tabia.
Tengeneza tabia yako maisha.
Basi. Mwambie tena tengeneza tabia. Ndoa yangu inasumbua. Hatuelewani na mume wangu. Kumbe una tabia ya mdomo, tazani umekula betri za tairi. Ukija mwanamke unaongea we, tabia. Lazima uchunge tabia yako. Tabia inaweza ikakusababisha Mungu asikutetee. Si ndio hivyo? Halo? Halo? Narudia tena, tabia inaweza ikakusababisha Mungu asikujibu wala asiingilie kati. Lazima uangalie mazingira unayokaa na tabia yako. Ndio maana tukiingia kanisani kila mtu ni mtakatifu, si ndio hivyo? Eh? Ila Mungu anakujua. Na tukitaka tukujue zaidi twende mtaani kwako. Nashangaa wanasema hata huyu anasali huyu. Yaani unapotokea mtaani unatoka umeshika kitenga. Wewe wanadhani umeenda sokoni, kumbe ndio umekuja kanisani. Kwa sababu tukienda tukasema, huyu mama vipi bwana wako, na wanasema hamna kitu. Naye anasali huyo. Huyu tabia. Tabia yako ndio itamfanya Mungu akusaidie. Lazima ujifunze kuwa na tabia njema. Ukishaamua kumtafuta Mungu, kuna tabia nyingine lazima uziache. Sawa? Halo? Halo? Tabia kwa kina mama za umbea lazima ufanyeje? Uziache. Ujue shetani anapoikuza sayansi na teknolojia ndivyo na uovu anavyoukuza. Zamani umbea mpaka mtu asafiri aende, si ndio hivyo? Sasa hivi umbea si unapigiwa kwenye simu? Eh? Message, halo, umeasikia? Mmeshapigiana simu. Lazima ujifunze kuwa na tabia njema. Mungu atakusaidia. Unga mkono namna hii. Lazima uwe na tabia za kimungu. Hello. Sio unatoka hapa kuombewa, jioni unakwenda kupiga baridi baridi baridi. Bora ufe tu. Kwa sababu unamchezea Mungu. Unatoka kuombewa unakwenda kunywa baridi. Sasa huyo Mungu ni muuni sasa. Unatoka kuombewa unaenda kula ugoro. Na kwa mimi kwa sababu kuna watu nawajua. Mtu anatoka kuombewa anakwenda kunywa, mwingine anakuja amekunywa. Kuna dada mmoja nishawahi kuja amekunywa, nitamani nimcharaze fimbo, ila akasema basi tu ngoja nimwache. Sasa hebu ngoja nikuulize, unakuja umekunywa, unakuja kwa Mungu kweli? Eh? Akamwambia mchungaji, mimi nina shida. Mume kaniacha. Akasema amekuacha kwa sababu wewe ni mlevi. Kuna mwanaume anaweza kupenda mke ambaye anakunywa pombe? Labda kama wakwako anapenda sawa, ila mimi siwezi kukupenda. Unalewa asubuhi asubuhi. Kwa hiyo kabla ya kushughulika na shetani lazima uhakikishe tabia yako ni muhimu sana. Kuna tabia zinamuondoa Mungu kwenye maisha yako na kuna tabia zinamfanya Mungu asiingilie kati maisha yako.
Ndio hicho eh.
Sema amen. Kuna wengine wana tabia ya hasira. Lazima ujifunze kuacha hasira. Mwingine akishikwa hasira mpaka anatetemeka. Wewe hujawahi kuona? Eh? Mpaka akiwa ameshika simu ana hapo anasema anaomba. Wewe mtu anayeomba wake na hasira namna hiyo.
Au mwingine akishikwa hasira anapiga mpaka vyombo anapasua. Alafu ndo unakuja kwa Mungu kwa jina la Yesu na kukemea shetani. Shetani ni mwenyewe ambaye una hasira, lazima tukukemee wewe. Shetani litoke kwanza, pepo la hasira litoke ndio uwe salama. Kuna watu hapa mna hasira. Una hasira mpaka yani unang'ata jino mpaka mishipa na kutoka, una hasira. Ila kwa Mungu kama una hasira za namna hiyo, Mungu hawezi kukusaidia. Lazima hasira zikutoke. Sema amen. Sema amen. Lakini pia tabia mbalimbali za uongo. Kuna watu ni waongo, eh? Anashuhudia kitu Tanzania aliona. Hujawahi kuona? Nakwambia ni mimi nimeona, kumbe hujaona. Na unatoka hapo unasema unaenda kumuomba Mungu. Ni Mungu yupi? Labda kama ni Mungu wasingiziwa. Na kama ni Mungu wa mbinguni huwezi kukutana naye. Lazima uache tabia ya uongo. Ni kizuizi mbele za Bwana. Hakuna muongo aliyejibiwa na Mungu. Lazima uwe na ndani yako una ukweli ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Punga mkono kama unanielewa. Naona watu wameguswa kidogo, lakini lazima tuwaguse. Sema amen. Lakini kizuizi namba 3, nataka tumalize twende tukafanya maombi. Ni mapepo.
Hiyo meza hiyo,
Mapepo.
hiyo stendi, hiyo meza hiyo mimba
Mapepo tunasema ni viumbe
ishuke chini,
vya kishetani.
sababu si mchungaji, si.
Ni viumbe anavyotumia shetani ambavyo Mungu anaweza akawatumia malaika. Mapepo, majini, vimbwemu na vitu kama hivyo. Vina uwezo wa kukaa kwenye maisha ya mtu vikazuia. Pepo anapoingia ndani ya mtu anaweza akaleta chochote, anaweza akatengeneza tabia, anaweza akatengeneza ugonjwa, anaweza akatengeneza mkosi, anaweza akatengeneza utasa, anaweza akatengeneza hasira.
Logo yangu imekufa ganzi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kukuzuia. Sema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Ninakataa kila kizuizi kwenye maisha yangu kinachonizuia nisifikie hatima yangu, nisifikie maono yangu, nisifikie uzima wangu. Kwa jina la Yesu, ewe kizuizi, ninakuondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuondoa kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize kidogo nikusomee ile andiko. Mathayo 8:28.
Wale jamaa
Biblia inazungumza habari ya kitu fulani hapo ambacho mapepo yalikuwa yanazuia watu wasipite. Sikiliza Biblia inavyosema.
logo anahitaji.
Biblia inasema hivi: naye alipofika ng'ambo, huyu ni nani? Ni Yesu. Katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Wakali mno, njia imezuiliwa. Kuna watu njia zenu za mafanikio zimezuiliwa na mashetani. Ndio maana kila ukianza lazima ule mtaji tu, lazima mtaji upotee tu. Wangapi mkianza biashara mitaji inaisha? Halo, utajitahidi siku mbili ya tatu ya nne, wiki, mwezi, shetani anakuambia wewe bado niko pamoja na wewe. Shangaa tu inatokea si chochote, mtaji unaanza kuyeyuka. Wakati kuna watu wakipewa 50,000 tu, wakipata mtaji 100,000, ukija kuwatafuta ndani ya mwaka unakuta na milioni 3 katika 100,000 aliyopewa. Lakini kuna watu hapa hata wape milioni, baada ya miezi 6, 3, 4, hakuna kitu, pesa yote imeisha. Mapepo yanazuia kwamba huwezi kupita njia ya biashara, huwezi kufanikiwa wewe. Kuna watu hapa kwenye ulimwengu wa roho wameandikiwa utaishi kwa shida. Ndio maana nakwambia na nakushauri kuendelea kumwomba Mungu kutafunua vitu vingi. Bwana asifiwe sana. Kuendelea kumwomba Mungu kutakutoa ulipokamatiwa. Kuna watu mnarahisisha wakati matatizo yenu ni mazito. Yaani ni hatari kuwa na tatizo kubwa ukatafuta njia rahisi ya kulitatua tatizo kubwa. Sijui kama unanielewa. Sawa sawa, unatakiwa ufanyiwe operation ya ubongo, unaenda kituo cha afya au unaenda kwa nesi unamwambia jamani, ubongo wangu unasumbua, nesi hatakusaidia. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi sana.
Wana matatizo makubwa, lakini hawako serious kumtafuta Mungu kwa ajili ya matatizo yao. Sasa mapepo yanaweza yakakaa kwenye njia ya ndoa, yanaweza yakakaa kwenye njia ya uzazi, yakasema hakuna kuzaa, wewe huruhusiwi kuzaa, yanasimama pale. Yanaweza yakasimama katika njia ya elimu, yanasema soma lakini hautafaulu. Yanaweza yakasimama katika mlango wa kazi, yanaweza yakasimama katika mlango wa ndoa, ya kwamba hautaolewa, hata ufanyeje hautaolewa. Ndio maana unashangaa wenzako wanaolewa, lakini wewe uko pale pale. Na ukiangalia wanaolewa, ukijilinganisha nao, wewe unajiona bora, lakini hawakuoni. Kwa nini? Kuna mapepo yamekaa katika njia na kusema hapa hatovuka mtu. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Sema kwa jina la Yesu, kila pepo aliyekaa katika njia yangu ninamuondosha, ninamuondoa, ninamuondoa kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka pepo uliyefunga njia ili nisipite, njia ya mafanikio, njia ya kumiliki, njia ya kwenda mbele, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu kwa jina la Yesu. Njia ya mafanikio, njia ya kazi, njia ya ndoa, njia ya afya, iachie, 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 iachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo uliyetumwa ili kunizuia, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Niachie. Bwana asifiwe.
Shika, endelea kwanza kwenye chooni.
Bwana asifiwe. Wakati tutakapoingia kwenye maombi, utaona namna ambavyo shetani anawatoka watu.
Stopisha.
Kwa sababu kuna watu unaoona wamezuiliwa. Shetani anakaa kwenye mlango wa biashara, anakuambia hautavuka.
Ende chooni.
Hata kama umepewa mtaji, hautafika mbali.
Ende chooni.
Ndio maana umeshafanya biashara nyingi, hakuna mafanikio, umezuiwa. Yesu anahitaji akufungue kwa jina la Yesu. Yesu anahitaji akutoe, akuvushe njia, akuonyeshe njia. Sema nafunguliwa. Sema nafunguka kwa jina la Yesu. Hebu tutoe sadaka kwanza, twende kwenye maombi. Vipengele vingine tunamaliza kesho. Kesho ndio kutakuwepo na maombi rasmi kwa ajili kuhakikisha. Nasikia kuitwa sauti yako,
Safishe kwa damu yako,
kia kuitwa na sauti yako,
safishe kwa damu
ishe kwa damu yako. Tusimame.
kwako.
Nimesogea
Nimesogea
chini pako, ni safi
ni kwa damu
kwa
kwako.
Chukua sadaka yako, nyosha. Baba Mfalme, katika jina lako takatifu, nawabariki watoto wako wa kike na wa kiume wote, kila mtu aliyefika kwenye ibada hii na anayekutolea. Yesu, naomba ukutane naye, ukamtendee mema, ukafungue maisha yake, ukamwonekanie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea baraka, pokea ushindi, pokea neema katika jina la Yesu, amen. Tutoe. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye, tunaye Bwana, Bwana,
Majeshi tunaye,
tunaye Bwana,
majeshi tunaye,
tunaye Bwana, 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 Bwana wa majeshi, tunaye Bwana,
tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye,
anatupenda Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi, anatujalie,
Bwana wa majeshi tunaye, Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye,
tunaye Bwana, Injili mbele, nawaombea Bwana ukawabariki na kuwainua katika jina la Yesu, na mkono wako Bwana usioshindwa pamoja nao. Ninawabariki mimi kama mtumwa wako Mungu ulinipaka mafuta kwa ajili ya kuisogeza kazi yako mbele. Wabarikiwe wote Mungu, ukawazidishie katika vipato vyao katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama nilivyosema wakati ukiwa umesimama, nataka tuingie kwenye maombi kama nilivyotangaza last time wakati uliopita kwamba tutakuwa na ibada za zoni, na zoni ya Mbezi tayari sasa tumeshapata sehemu tutakapokuwa tunakwenda kumuita Mungu. Sema amen. Na nadhani tutakuwa tunakutana Ijumaa Mbezi mwisho, njia panda ya kwenda Goba. Njia panda ya kwenda Goba tumeshapata sehemu Ijumaa jioni saa 9 na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hata mimi nadhani wabuza wapi huko tutafanya mpango tuwe tunakutana sehemu tunamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika wa Mbagala, lakini bado tunafanya mpango kwa ajili ya watu wa Bunju, Salasala, Afrikana, Mbezi Beach, Tegeta, tukutane kule Tegeta. Kwa hiyo wale wa Madale kama Martha, Ijumaa tutakuwa tunakutana pale Mbezi mwisho. Bwana asifiwe sana. Na wako wengi kweli kweli. Tunaamini tunavyokwenda kabla mwaka huu kuisha, kila Jumapili tutakuwa tunachukua magari kutoka Mbezi linakuja kutoka wapi. Yesu ni mwema sana na Mungu akutunze. Sema amen. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nataka hii ni ya nini? Fungu la 10 bana, fungu la 10 aje haraka. Inua juu fungu lako la 10. Nataka sasa ujiandae kwa ajili ya kupambana kwanza. Tutapambana na vipengele viwili. Tutapambana na watu ambao wanazuia. Kama anatumiwa na shetani lazima tumshughulikie. Nyosha juu na sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu nawabariki kwa ajili ya mafungu ya 10. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani ili ikiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Muone kama sitawafungulia madirisha na baraka zikamwagikieni na kusukasuka mkakosa hata mahali pa kuziweka. Yesu, ninawaombea baraka na neema. Pokea baraka na mkemea yule ambaye adui shetani asile uchumi wako katika jina la Yesu. Amen. Tutoe haraka. Glory. Okay. Sema, Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako asubuhi ya leo, nakuja mbele zako. Kila kizuizi kwenye maisha yangu kinachonizuia nisipenye, kinachonizuia nisifikie malengo, kinachonizuia nisifike Bwana ulipopakusudia, hicho kizuizi ninakikataa, ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Kama ni mtu anayenizuia, anayetumiwa na nguvu za giza, huyo mtu ninamuondoa kwa jina la Yesu. Kama ni nguvu za giza, kama ni uchawi, kama ni mapepo, ninayaondoa Yesu. Ninavunja kila mikataba yao, kila nguvu zao, kila maelewano yao, kila mipango yao itoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kushughulika, anza kuomba kila anayekuzuia ili usifike, kila anayekuzuia ili usiende, kataa kwa jina la Yesu. Baba, nasimama kinyume na mapenzi ya adui Bwana, kila nguvu za adui zinazosimama kinyume Bwana na mapenzi yako ninakataa kwa jina la Yesu. Kuna vizuizi Bwana tumewekewa kwenye ulimwengu wa roho, kuna vizuizi Bwana vimekaa kwenye uchumi, vimekaa kwenye afya, kwenye huduma, vimekaa kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu, hivyo vizuizi na vikamata na vishughulikia. Kama ni mwanafunzi, ondoa vizuizi vilivyo, hivyo vizuizi vitoke kwa jina lenyewe. Kama unatafuta mtoto, ukataa hicho kizuizi kinachozuia usipate huyo mtoto kwa jina la Yesu.
Vizuizi, chomoa hivyo vizuizi vimekaa kwa mume wako, vimekaa kwa watoto wako, vimekaa kwa afya yako, vimekaa kwa hatima yako. Viko vizuizi, anza kushughulika, shughulika kwenye eneo lako, ondoa hivyo vizuizi Bwana, na viondoa. Kila kizuizi kinaondoka, kila kizuizi na kikamata, kila kizuizi na kifyeka, kila kizuizi na kichoma kwa moto. Vizuizi vyote vilivyosimama ili kuzuia kazi yako Bwana isisonge mbele, kila kizuizi kinachosimama ili kutapanya hicho kizuizi ninakikamata kwa moto wa Bwana. Vizuizi ondoka, vizuizi pasuka, vizuizi achilia, vizuizi achilia, vizuizi achilia, vizuizi achilia. Ninakukamata ewe vizuizi unaofunga miguu ya watu mahali hapa, wanatamani kufunguliwa, lakini adui umeweka vizuizi na kukamata kwa moto wa Bwana, na kukamata kwa vizuizi vyote. Ondoa vizuizi kwenye maisha yako, ombea maisha yako, unajua wapi yamekamatwa, ondoa hivyo vizuizi kwa jina la Yesu. Toka kwa moto, kwa moto. Vizuizi vyote Bwana vinavyokamata na viondosha, vizuizi vyote vinavyokamata huduma hii na viondoa kuanga, vizuizi vya kichawi, vizuizi vya maneno na viondosha kwa jina la Yesu. Ninafungua watu wote Bwana waweze kufunguliwa, waweze kufunguliwa. Rabababasaka yakataka yakataka metokata karabosaka. Omba kwa jina la Yesu. Piga vizuizi hivyo, piga vizuizi hivyo, usikae kimya. Kuvivuka lazima uvivuke, tangaza kuvivuka. Umewekewa vizuizi ya kwamba utaenda, umewekewa vizuizi ya kwamba utafanikiwa, umewekewa vizuizi ya kwamba utamiliki, umewekewa vizuizi utafanya chochote. Hivyo vizuizi harabakata viamuru, viapishe kila vizuizi kwenye maisha yangu ikamandorobosa araba rabababababa ikarababa. Vizuizi vyote napasua miamba, napasua vizuizi, napasua vizuizi, napasua vizuizi, napasua vizuizi. Biblia inasema Yeriko wakaifunga, hakuna aliyetoka, hakuna aliyeingia. Wana wa Israeli wa Yeriko, nasi Bwana, Yeriko inaanguka, naangusha Yeriko kwenye ulimwengu wa roho, naangusha Yeriko kwenye anguka, Yeriko anguka, Yeriko anguka, Yeriko anguka, ninakuangusha, ninakuangusha, ninakuangusha kwa jina la Yesu. Omba kabla ya kuombewa, omba, jifunze kuomba mwenyewe. Piga, piga hiyo karababababa. Nasema kwa jina la Yesu, hicho kizuizi lazima kitoke, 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 kinatoka, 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 kinatoka. Hicho kizuizi kinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vizuizi vyote chomoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Orabakata, orabakaita, orabakaita, yakataka, yamatosha, yakarabosa, yakandabakaita, kwa jina la Yesu nasema lazima tuvuke, tunavuka vizuizi. Bwana ameweka vizuizi kwenye huduma hii, kuna vizuizi Bwana vinasimama kinyume na mapenzi yako. Wako watu wanasema hata, lakini Yesu anasema tutakwenda mbele, hakuna chochote kitakachorudisha nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nakamata imoro za vizuizi, ninazisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaziondoa kwa jina la Yesu. Hivyo vizuizi vikaondoka. Rikababababa, rikabababo, vinapigwa, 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 vinapigwa kwa jina la Yesu. Kataa hivyo vizuizi, ondoa vizuizi vinavyokaa kwenye maisha yako, viondoke leo, viondoke leo, viondoke leo.
Nguvu yako, ninatuma uwezo wako, ninatuma mamlaka yako. Unaweza peke yako Bwana, unastahili Bwana, peke yako Mfalme, unatenda kwa jina la Yesu. Ribabosa rikamandorobosakaba rikamandorobosikarabakairabo rikababababababa rikabaketabakoreba. Vunja, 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 piga hiyo vizuizi, viambie niachie, viambie niachie. Kama ni ugonjwa, waambie niachie. Kama ni mikosi, iambie niachie. Kama ni kutokupata, kuambie niachie. Kama ni migogoro katika ndoa, iambie niachie, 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 niachie. Rimasakata, rimakatata, indarabakata, indorobokata, niachie, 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 niachie. Yesu. Rikabababababa. Mahali hapa unataka kuja kusema neno madhabahuni, chukua sadaka yako, njoo piga magoti, sema neno mbele za Bwana, kiambie kizuizi unachokiona kupitia sadaka hii. Ewe toka, ewe kizuizi unaondoka, ewe kizuizi unaachia. Wakati huo wanakuja hawa wengine, endelea kuomba, hata kama una sadaka endelea kuomba huko huko. Rikabakaitarabosa rikamandorobakaita, kwa jina la Yesu. Baba, tunasimama kwenye madhabahu yako, tunaviamuru hivyo vizuizi lazima vitoke, lazima viachie, lazima viachie, lazima viachie. Vizuizi vyote ndio piga magoti, waelekeze kwa jina la Yesu. Tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana. Holy makataka, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Kwa jina la Yesu, hakuna kizuizi kitakachosimama mbele za Bwana, hakuna kizuizi kitakachosimama kwenye maisha yako. Hicho kizuizi kinachokuzuia usifike pale unapotaka, kwa jina la Yesu, lazima kitoke, lazima kitoke, lazima kitoke, lazima kitoke. Hicho kizuizi kikataa, kikataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, hatuliyebaki huko, endelea kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vizuizi vyote vinatoka, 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 vinatoka kwa jina. Kimaanisha, mwambie Bwana, ninaondoa hiki kizuizi, ninaondoa hiki kizuizi, ninaondoa hiki kizuizi, ninaondoa hiki kizuizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami natangaza kinachokuzuia ni wakati wa kutoka, wa kuondoka. Kiondoke, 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 kiondoke kizuizi, kiondoke, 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 jina la Yesu. Na kiondoa, na kiondoa hicho kizuizi kwenye maisha, kiondoa hicho kizuizi, endelea kuomba, na kiondoa, na kiondoa hicho kizuizi, na kiondoa hicho kizuizi, na kiondoa hicho kizuizi, na kiondoa hicho kizuizi, endelea kuomba, na kiondoa kwa jina la Yesu, na kiondoa kwa damu ya Yesu. Endelea kutamka, tamka, tamka, tamka kwa dakika mbili, tamka kizuizi. Wewe Karabosa, pokea ushindi. Omba, omba, usikate tamaa, omba kwa jina la Yesu, usikatize, omba kwa damu ya Yesu, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Ribakatariandabase. Oh! Upako, upako, upako. Rikabababababa. Inua mikono yako juu hapo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kila aliyezuiliwa, kila aliyezuiliwa, kuwa makini hapo, kuna kitu nakiona. Kila aliyezuiliwa na mwanadamu, kuna mtu amekamata maisha yako, kuna mtu amekamata maisha yako, anasema utatoka. Nami nasema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Bwana wa mabwana, nasema kwa jina la Yesu, kila aliyezuiliwa, kamata moto ulipo, kamata moto ulipo. Hakuna anayeweza kukuzuia. Iwe mizimu ya kwenu tunaikamata, yawe ni mapepo tunayakamata, yawe ni Chini tunayakamata, iwe ni giza tunalikamata hayo mapepo, hayo mapepo, hayo mapepo uliopewa kwa ajili ya chakula, nasema kwa jina la Yesu ninakukamata, ninakukamata. Kuna mwingine anakamatwa, anakamatwa, hiyo mizimu, hiyo mizimu ya kwenu, hiyo mizimu kaa inasema hauwezi kufanikiwa, hauwezi kwenda. Leo unaikamata hiyo mizimu, naikamata hiyo mizimu, naikamata. Moto, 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 vinatoka, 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 mizimu toka, mizimu toka, weka sadaka yako nenda ukae, mizimu toka, mizimu toka. Hiyo mizimu inaachilia, mizimu inaachilia.
Nyosha mikono yako, bado unaona watu fulani wanafunguliwa.
Funika macho, mizimu inatoka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umekamatwa kwenye swala la mafanikio, wewe ambaye umekamatwa kwenye swala la ndoa, la uzao, nasema kwa jina la Yesu, nani aliyekukamata? Nani amekukamata ili usamata, ili usiolewe? Nani amekukamata ili usipate uzao? Nami namkamata kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unachezewa na uchezewa na mapepo, ni wakati wa kufunguliwa. Walikulisha vitu usiku wa manane, hivyo vitu vinatoka, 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 vinatoka. Hayaanza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Una maumivu kwenye mwili, kwenye miguu, wamekamata mume wako, nasema wanamwachilia. Wamekamata mume wako, nasema anaachia. Mume wako amekamatwa, nasema achiliwe. Wewe ambaye mume wako amechukuliwa, nasema achilia kwa jina la Yesu, nasema la Yesu, umekamatiwa mume, umekamatiwa mume, umekamatiwa mume, nasema achilia mume wako aliyemkamata kwa madawa, aliyemkamata, aliyemkamata kwa manuizo, nasema kwa jina la Yesu, unatoka, anatoka, anatoka, anatoka. Umesemewa maneno na watu, hautazaa, hautaolewa. Natangaza kwa jina la Yesu, lazima utoke, lazima utoke kwa jina la Yesu. Funguka, funguka.
Nyosha mikono yako juu. Kuna watu mikono yenu imerogwa, haiwezi kufanya chochote. Hata ukiomba kazi ni ngumu kukupa.
Maana yake umehamishiwa kibali. Natangaza kwa jina la Yesu, kama kuna mtu alizuiwa ili asifanye kazi kwenye mikono yake, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Kama ningekuwa wapi mimi kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa
Jina la Yesu. Funika macho kidogo. Kuna kitu kinapita. Kila uliyefungwa Yesu anakufungua. Mwingine umefungwa ili katika maisha yako usishuhudie ndoa yoyote. Sasa mnamfunga na pazia. Hizo si pazia. Yes. Funguka haraka. Funguka. Funguka. Toka. Funguka. Funguka. Usiyezaa natamka kuzaa. Natamka kuzaa. Uzae. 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 Mighty name of Jesus Christ. Toka. Pokea neema. Sema asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Katika jina la Yesu. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Naombea baraka na neema na uzima wanapotoka mahali hapa Bwana, ukawatangulia, ukawape kibali na katika jina la Yesu Kristo. Na wako Mungu usioshindwa uonekane juu ya maisha yao. Ninawabariki mimi kama mtumwa wako, nikiwaombea neema na baraka. Amen.
Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, na macho yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Kesho tusisahau ibada saa 4. Tutakuwa na maombi zaidi. Kama unahisi bado kuna vizuizi, kesho saa 4 uje.
Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Hey! Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kanitangulia, sitaogopa chochote. Ukinitangulia, sitaogopa chochote. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, zako ziwe na mimi, mapenzi yako, yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Kae. Achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tembea nami e Baba, tembea nami Baba yo, ukinitangulia sitaogopa chochote. Ukinitangulia sitaogopa chochote.
Yako. Out.
Siku ya kuja Bwana itakapolia, pale utaposhuka, wala sitaogopa.
Toka. Toka.
Ni salama, ni salama, salama, rohoni ni salama, rohoni. Ingawa shetani alinitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu salama rohoni, ni salama, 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 ni salama, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja Bwana itakapolia,